Mambo kwema, sherehe vipi?
Poa kabisa. Safi kabisa. Namshukuru Mungu imefika siku yake.
Hatimaye
Mungu amesaidia. Haikuwa rahisi wanasema.
haikuwa rahisi. Unazungumziaje miaka yako mitatu ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Kwa kweli haikuwa rahisi sana, lakini tunamshukuru Mungu. Unajua kwenye safari zote kuna kuanguka, kusimama, lakini mwisho wa siku wote tunakuwa ni washindi. Naam.
Ni nani ambaye unaweza ukasema kwenye hili joo lazima umtaje kwenye watu ambao wamesababisha wewe kufanikiwa kufikia siku ya leo?
Yaani nitakuwa natenda dhambi sana kama nisiseme mama yangu. Namshukuru sana mama yangu kwa wote aliko, Bahati Elizabeth. Ame play part kubwa sana mimi kufika hapa, na namshukuru sana vile vile baba yangu, familia yangu kwa ujumla wamefanya mambo makubwa sana mpaka mimi kufika hapa.
Ni vitu gani ambavyo unaweza ukamwambia mwanafunzi yeyote yule ambaye tuseme labda yuko kidato cha 5 sasa hivi, yuko kidato cha 4 ama cha 6, unaweza ukamwambia kuhusiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Tunawakaribisha kwa yote ambaye anatamani kuja kusoma Mlimani Dar es Salaam, anakaribishwa. Tuendelee tu kupambana, mwisho wa siku tutakuwa washindi.
Tunazungumzia wakati ambao tunaitafuta fursa, tunatafuta namna ambayo ukimaliza na joho, ukifika mtaani pia uwakilishe Chuo Kikuu cha Dar es Salaam vizuri. Unaweza kusema ni kwa kiasi gani elimu ambayo umeipata kwa hivi sasa inaweza ikakusaidia kwenda kupambana na maisha mtaani?
Of course, kwa sababu Chuo Kikuu Dar es Salaam wanatoa elimu bora, na hiyo elimu pia inaweza kukusaidia sio tu hata kutafuta ajira, kwenda kujiendeleza kwanza, kujiajiri sisi wenyewe kama tunavyohamasishwa vijana tujiajiri, lakini pia ikitokea fursa ya ajira pia tupambanie. Of course University of Dar es Salaam wanatoa elimu iliyokuwa bora. Kwa hiyo sidhani kama mtu ambaye atatoka hapa atakuwa anateteleka kidogo mtaani, lazima uwe vizuri.
Kwa hiyo leo umekuja mwenyewe ama na kijiji?
Hapana, niko mwenyewe sasa hivi, niko mwenyewe.
Uko mwenyewe?
Mama yangu yuko njiani anakuja.
Kwa hapo sawa, na ndio swali langu lilikuwa hapo.
Sawa.
Baada ya hapa wapi?
Baada ya hapa tutaenda nyumbani kupata chakula cha mchana, basi tutapumzika.
Mwaliko.
Karibu sana. Karibu.
Asante sana. Haya. Huyu ni mwanafunzi mwingine ambaye yeye pia alikuwa anazungumzia siku ya leo namna ambavyo ina ukubwa wa kiasi chake, na mama akiwa ni mtu ambaye anasema hawezi kuacha kumtaja kwa sababu ndo mtu ambaye amechangia yeye kuweza kufanikiwa.